Moja kwa moja kutoka mtaa wa Mwaja uliopo katika halmashauri ya jiji la Dodoma, lakini hapa pia ni kata ya Chamwino. Kilichopo hapa ni timu nzima ya Roundabout ya CFM, Sonata Nduka, Emmanuel Mabare pamoja nami Samuel Andrew. Tumekuja kukita kambi hapa kwa ajili ya kuweza kuangazia hali halisi ya masuala mazima ya usafi wa mazingira. Tunaamini ya kwamba sasa hivi kuna mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu, lakini katika mtaa huu wa Mwaja tulichokuja na kuweza kushuhudia, ndio maana safari nzima ya Roundabout imekuja hapa, ni hiki ambacho kinaonekana nyuma yetu. Dampo ambalo lipo katika makazi ya watu ambalo limekuwa ni kero, lakini pia kuna harufu kali sana ambayo inajitokeza hapa. Mzee mwenzangu ameamua kuvumilia.
Tumevumilia kwa sababu tupo kazini, lakini
Yaani hapa kwenye kuvumilia si tu kwamba tuko kazini, tunavumilia kwa sababu unataka kuonesha pia na uvumilivu walionao wakazi wa hapa, kwa sababu ili dampo lipo katikati ya makazi ya watu.
wananchi, yes.
Kwa hiyo tunataka kuonesha namna gani ambavyo uvumilivu wa muda mfupi hao wakazi wa hapa wamekuwa wakivumilia kwa kipindi chote ambacho wanaishi na dampo hapa.
Mzigo bado unaendelea kuwasili na unakuja kutupwa hapa hapa kwenye hii dampo, lakini tunaamini ya kwamba katika jiji letu la Dodoma tuna dampo la kisasa Chidaya Matumbulu ambalo linachukua madampo yote yaliyopo katikati mwa mji na kupeleka kule. Nafasi yake katika kipindi hiki, lakini mvua zinanyesha, tumekuwa tukisikia kwamba lina uwezo wa kuweza kuchakata pia zile taka, lakini changamoto kubwa ambayo imekuwa ikitajwa na halmashauri ya jiji la Dodoma pia ni pamoja na ubovu wa magari, kwamba inasababisha pia wakati mwingine taka kutokuzolewa mapema. Lakini tukiangalia hapa, hizi ni taka ambazo zinaonekana kama toka mwaka jana zipo hizi na sio za mwaka huu, yani Januari mpaka hii hapa Februari useme umepata takataka za namna hii. Kwa hiyo tatizo limekuwa ni kubwa sana. Timu ya Roundabout tuko hapa na tutazungumza na wananchi, wao watatueleza kuhusiana na adha ambayo wamekuwa wakikutana nayo, lakini pia uongozi wa mtaa huu na hatua ambazo wameweza kuzichukua kutokana na kadhia hii ambayo inaendelea kujitokeza hapa.
Kabisa, kama ulivyosema kwamba tutazungumza pia na viongozi wa hapa watuambie, lakini wananchi pia watasikika hapa na kuonekana kupitia C Digital kwamba changamoto na adha ya hili dampo hasa hasa katika masuala mazima ya afya, na ukizingatia kwamba tuko kwenye mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Kwa hiyo sasa kama tuko kwenye mlipuko na tunaona dampo kama hili ambalo lipo katika makazi, katikati ya makazi ya watu, hatma ni nini na lipo kwa muda gani, na hizi taka ambazo zimeendelea kukaa hapa kwa muda mrefu, suluhisho pia ni kitu gani? Kwa hiyo Roundabout kutokea 103.3 tuko hapa mtaani katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kutafuta ufumbuzi wa changamoto hii katika mtaa huu wa Mwaja.
Naam.
Na hapa niseme tu hakuna msamaha wowote ambao unaweza ukajitokeza, kwa maana ya huwezi ukaleta excuse kwamba kuna gari bovu, huwezi ukaleta excuse kwamba pengine tulipatwa na hitilafu na nini.
Kwa maana gani?
Hapa huwezi kuleta msamaha kwa aina hii ya uchafu ulioko hapa na makazi ya watu. Tunazungumza habari ya milipuko ya magonjwa mbalimbali. Achilia mbali kipindupindu, kuna magonjwa tu ya tumbo ya kawaida.
Kwa harufu ambayo inapatikana hapa.
Yes, huwezi kuwa umelala kwa amani ukiwa ndani kwa harufu hii, na tayari haya ni makazi ya watu. Manake huwezi kuwa na excuse yoyote kwa mazingira haya. Naam.
Hii ni sehemu imekuwa ya pili sasa, unajua kwenye jiji la Dodoma kama eneo ambalo lipo kwenye makazi ya watu, lakini kuna dampo ambalo linakuwa limeshamili na wakazi mpaka wanapiga kelele, lakini hakuna hatua zozote ambazo zinachukuliwa. Na umesema hakuna excuse kwenye kuhusiana na swala zima la gari. Unadhani nini ambacho kinakwamisha?
Kwanza lazima tujue hizi ni afya. Yaani unapotengeneza dampo kwenye makazi ya watu, manake unahatarisha afya ya wakazi wanaoishi katika mazingira hayo. Na ndio maana nikasema huwezi kuwa na excuse katika mazingira kama haya. Kwa hiyo nafikiri tumekuwa na utendaji kazi wa kimazoea, kwa sababu wanajua wakati mwingine hata mwananchi akilalamika sauti yake haifiki kule ambapo inatakiwa kufika. Kuna mahali inakomea. Sasa kama kuna mahali inakomea, manake haimpi yeye matokeo hasi kwa vyovyote vile kwenye utendaji wake wa kazi. Na ndio maana tumeamua kufika hapa ili tutoe matokeo hasi ya hichi ambacho kinaendelea hapa. Na kwa maana hiyo tutaona baada ya kufika hapa, tuone utendaji wa kazi wa kimazoea utaendelea ama watabadilika katika namna fulani. Lakini hapa ulisema mwanzo, huu sio mzigo wa mwezi Januari, Februari, tunaelekea Machi. Huwezi, miezi miwili huwezi kuwa na mzigo namna hii. Maanake huu ni mzigo toka msimu uliopita wa mwaka 2023 pengine. Lakini leo tunazungumza 2024. Wananchi wanaishi katika mazingira magumu ya kupata harufu mbaya, lakini pia hatari ya magonjwa ambayo yanawanyemelea. Na mimi sijui kwa nini ni eneo la wazi la mtaa, ama ni watu tu waliamua kwamba hapa tutaweka taka zetu hapa.
Ama ni kiwanja cha mtu.
Tutajua baadaye, lakini kuona kwa nini kuna taka ziko hapa.
Naam. Sawa, sisi bado tupo hapa timu nzima ya Roundabout ya CFM. Kwa hiyo na wakati wa mzuri sana wa kuweza kuzungumza na wananchi ili pia tuweze kufahamu nini ambacho kimekuwa kikiwakumba hapa. Ni kadhia ambayo kiukweli kama tulivyosema awali ya kwamba tumefika kwa ajili ya kuweza kutafuta suluhisho, na kama alivyosema Emmanuel Mabalwe ya kwamba je, itakuwa ni ukaidi unaendelea ama kutakuwa kuna namna yoyote ile ambayo itaenda kuwagusa viongozi wanaohusika katika swala hili kwa ajili ya kuweza kuondoa changamoto hii ambayo ipo katika makazi ya watu eneo hili la mtaa wa Mwaja katika kata hii hapa ya Chamwino, na hili ni jiji la Dodoma, makao makuu. Yes, kama tulivyosema mapema kwamba tupo katika mtaa wa Mwaja uliopo katika kata ya Chamwino, halmashauri ya jiji la Dodoma. Kubwa zaidi ni kero ya dampo kwenye makazi, dampo ambalo lipo katika makazi ya watu kama ambavyo unashuhudia kwamba nyumba zimezunguka, lakini pia kuna makazi ya watu na kuna watoto na watu wazima pia. Lakini hapa kinachoshuhudiwa ni wingi wa taka ambazo hazijazolewa kwa muda mrefu, lakini mvua zinaendelea kunyesha na kuna taka za kuoza ambazo zimesababisha harufu mbaya inaendelea kutoka katika eneo hili. Tulisema tutazungumza na wakazi wapo hapa na wapo kwa ajili ya kuweza kusikika kwenye baraza Roundabout ya CFM ili kuweza kueleza kwa namna gani hii kero imekuwepo na muda wote ambao kero hii imekuwepo na hatua gani ambazo labda kama viongozi wameweza kuchukua kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto hii. Brother, unaitwa nani?
Mimi naitwa Fred Chesco Balama.
Hebu tuambie changamoto hii dampo, kwa muda gani mmekuwa nalo hapa?
Almost kama miaka 5 6 kama sijakosea.
Kabla ya kuwepo kwa hili dampo hapa,
Ndio.
ili eneo hili lilikuwepo ni eneo tu la wazi ama lilikuwepo ni kiwanja labda cha mpira cha watoto wa eneo hili ama ilikuwa ni nini?
Hili eneo lilikuwa kama eneo la kuchezea watoto. Ndio.
Kwa hiyo ikageuzwa kuwa ni dampo. Hatua gani ambazo wenye viti wa serikali ya mtaa mnaye, mna mtendaji wa mtaa, mtendaji wa kata, diwani pia yupo, ambazo labda zimechukuliwa kuanzia ngazi ya chini, tunaweza tukazungumzia hapa kabla hatujazungumza kuhusiana na afisa mazingira wa jiji labda kuweza kufika kwa ajili ya kutatua changamoto hii.
Kwa hapa mimi ninachoona hamna kinachofanyika kwenye ngazi yoyote ya serikali kwa sababu majirani wa karibu washapigia kelele kuhusu hili jambo, na kuna ndugu yetu mmoja hapa chini ameshatoka, ameshaenda kuelezea hili jambo na anapiga sana kelele, lakini hakuna hatua yoyote inayochukuliwa.
Hakuna hatua yoyote inayochukuliwa. Kaka, habari ya kwako?
Salama kabisa.
Majina yako?
Naitwa Mwaji Muko, ndio ni mkazi wa hapa hapa Chinangali, na hii changamoto tunaiona, lakini sasa tutafanya vipi? Kwa sababu kila utakayemfuata hana utatuzi wa jambo hilo. Kwa hiyo tunaona acha tukae kimya.
Kwa muda gani wewe unaishi maeneo haya?
Mimi ni mzawa.
Mzawa. Kwa hiyo tatizo lipo, linaanza toka linaanza mdogo mdogo mpaka limekuwa hatua hii umeliona.
Ndio.
Unaishije?
Tunaishi hivyo hivyo kama Mwenyezi Mungu anajalia tu, lakini magonjwa ya milipuko kama kawaida.
Yanatokea.
Kama kawaida.
Kwa hiyo hapa athari tunaweza kuzungumza ni pamoja na magonjwa ya mlipuko yamewahi kujitokeza hapa, si ndivyo?
Ndio.
Viongozi kwenye mikutano labda serikali ya mtaa, kijiji wanaita na mmelizungumzia swala hili?
Hayo masuala bwana, hao watu ukienda kuwaeleza ndo kama hivyo. Kila mtu anaenda kwa nafasi yake, anapokelewa kwa nafasi yake na anapuuzwa kwa nafasi yake. Hivyo.
Nini sasa kifanyike?
Sasa ni hapo tunaomba msaada kwa kama hivi viongozi kama nyinyi watu wa media mnaweza mkazungumza kidogo, sasa tukaweka kaa kwa pamoja tukaongea kwa pamoja.
Sawa, bado tupo mtaa wa Mwaja kwenye hili eneo ambalo ni dampo ambalo lipo katika makazi ya watu, na naendelea kuzungumza na wakazi wa eneo hili ambao wao ndio wenyeji na wanaishi katika maeneo haya. Brother, majina yako?
Naitwa Cloud Simeon Jabala. Ya, ni mkazi wa ile eneo japo sio kwa muda mrefu, almost na kama miaka 3.
Okay.
Maana nipo kwa sababu ya kusoma tu, sio mtu ambaye ni mzaa. Lakini kero kubwa ambayo nimekuja kuiona kwenye ile eneo ni uwepo wa dampo katikati ya makazi ya watu, na kitu ambacho sio kizuri. Ukiangalia sheria za makazi, sheria ya dampo ni kitu ambacho ni hatari kwa afya zetu. Ukiangalia hii jamii ina watoto, ina watu wazima, kwa magonjwa ya mlipuko kama hivyo alivyotoka kueleza mtu vitu kama hivyo hapo. Yeah.
Yes, kwa mgonjwa ya mlipuko yamekuwa ni sehemu mojawapo ambayo inatajwa sana na athari ndiyo kubwa ambayo inaonekana kwa sasa hivi. Kwa hiyo kama ni miaka mitatu, ina maana kuna mvua kadhaa zimekupita hapa kwenye msimu huu, kuwa kuna kero ya namna hiyo ambayo inajitokeza. Tumeshuhudia bado wanaendelea kuja kumwaga hapa. Hakuna hata mkakati ambao labda mmetengeneza nyinyi kama wakazi kuweza kuzuia angalau kwamba bana tusiongeze tena taka hapa.
Kikubwa hapo ni mamlaka. Yaani mamlaka zinazohusika na nguvu, maana kwa mtu wa kawaida kuzuia kitu kama hiki hapa, hili jambo ni zito, lina watu wake, kuna process ambazo inatakiwa ufuate ili kuhakikisha hili jambo linaisha. Lakini ukiangalia kuna watu ambao wanahusika, mamlaka husika, mamlaka za taka. Hili swala wameambiwa, nadhani taarifa wanazo, na ikiwezekana kuna mwenyekiti, kuna au mabalozi, taarifa zote wanazo kuhusu dampo, lakini hamna kinachoendelea.
Naam. Shukrani sana brother. Majina yako kamili?
Naitwa Ajiru Abdaya. Hali yenyewe ndo kama mnavyoiona hivi. Mazingira ni machafu. Viongozi wana habari ndo kama hivyo, mnawapigia simu hawaonekani. Labda tuombe msaada kwenu.
Kwa imekuwa ni kero ya muda mrefu sana.
Nimekuwa ni kero sana hii hapa.
Athari gani ambayo umeweza kuishuhudia tangu imeanza?
Athari ndo kama hivyo, magonjwa ya mlipuko nini. Tumevumilia na sisi pia tumechoka. Hakuna kinachoendelea chochote.
Naam. Sawa, ngoja tuzungumze na mzee wetu hapa, nadhani atakuwa pia ni yeye ni mwenyeji sana na amekuwa akiishi katika hili eneo ili naye tuweze kufahamu kuhusiana na nini kadhia ambayo imekuwa ikijitokeza katika eneo hili. Mzee wetu, habari ya kwako?
Salama, habari yako?
Kwema.
Kwema.
Kwa majina yako kamili?
Naitwa Joseph Kato.
Kato, hapa ni muda mrefu, nadhani wewe ni mwenyeji kabisa katika eneo hili.
Ni muda mrefu.
Hebu tupe kwanza historia hili eneo lilianzaje?
Historia hapa ni ya muda mrefu sana, tumesema hakuna kinachoendelea.
Hili eneo lilikuwa la wazi ama ni kiwanja cha mtu?
Hii hapa ni chama cha watoto
Walikuwa wanatumia kwa ajili ya kucheza, lakini likaja.
wakuchezea, lakini sasa limegeuka kuwa dampo. Basi na siwezi kujua lianzaje.
Ilianzaje? Na hili la jiji ambalo limekuja kuwekwa hapa ilikuwa ni mahususi kwa ajili ya nyinyi kuweza kuweka taka, si ndivyo? Na gari zilikuwa zinafika kwa ajili ya kuweza kuzoa hizi taka zishakuwa zimejaa.
Zinazoa taka, lakini zinaweza kwa muda unaotaka. Inaweza kukata siku 3 7 hazijazoa taka.
Kwa hiyo kumekuwa na changamoto kubwa ya muda mrefu.
Ndio
Na okay, nini sasa cha kueleza serikali kuu kama inasikiliza sasa hivi?
imekuja kusaidia kuhamisha hii dampo, wakaweka mahali. Hii ni residential area. Kama ingekuwa industrial area palikuwa kuna kelele. As long as residential area, lazima ihamishwe ipelekwe kwingine, watu wapate hewa nzuri. Basi
Hilo ndio la muhimu zaidi. Sawa.
zaidi hapo sina.
Haya, asante. Ngoja nizungumze na binti hapa pia. Binti, habari?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Majina yako?
Naitwa Lema Wilson.
Wewe ni mkazi hapa.
Ndiyo.
Hebu tuambie adha ambayo unakutana nayo hii dampo ambayo lipo makazi ya watu.
Napenda kuongelea hii athari kwa sababu na mimi ni mmojawapo wa naopata hii athari ya kwa sababu nasumbuliwa na matatizo ya upumuaji.
Ya hewa, ndio.
Kwa hiyo hii harufu inayokuja kwa upande wa huku, kwa sababu pia ni nakaa maeneo ya hapa karibu, kwa hiyo harufu inakuwa inasogea sana huku na inaniathiri, nakuwa nashindwa kulala, naumia hivyo. Kwa hiyo imekuwa kubwa sana.
Athari imekuwa kubwa sana. Kwa muda gani upo makazi haya?
Mimi ni mzawa wa hapa hapa.
Kwa umekuwa na eneo wakati dampo linakuja limekukuta.
Ndiyo.
Okay. Hatua gani ambazo ungependa labda ziweze kuchukuliwa kwa serikali?
Yaani nahisi labda serikali itilie mkazo sana kwa sababu baadhi ya viongozi wameshaambiwa sana na hawajatekeleza. Kwa hiyo wachukulie, yani wachukulie kwa uzito zaidi kwa sababu hii hali inatuathiri sana sisi wananchi wa hapa.
Sawa, hao ni baadhi tu ya wakazi ambao wapo katika eneo hili hapa la mtaa wa Mwaja. Kumbuka kwamba mtaa wa Mwaja upo katika halmashauri ya jiji la Dodoma, ni kati ya mitaa 222 inayounda kata ama halmashauri ya jiji la Dodoma kwenye kata zile 41 za jiji la Dodoma. Lakini hapa tunavyozungumza, tukizungumza hapa ni kama kilomita ngapi MJ kutokea halmashauri ya jiji kufika hapa?
Almost hazifiki 4.
Ni kwa sababu ni katikati mwa jiji lakini adha ambayo ipo hapa sasa hivi ndio hii ambayo inawakumba. Na tumekuwa tukiambiwa kwamba miundombinu ya masuala mazima ya taka yameshajengwa katika jiji la Dodoma, kusingekuwa na kadhia kama hii, lakini mpaka sasa hivi kadhia tumeiona, na kubwa ambayo wamelalamikia wakazi wa hapa ni mlipuko wa magonjwa, lakini pia harufu mbaya ambayo wanakutana nayo hapa na imekuwa pia ni changamoto kwao. Ngoja tuendelee kuwasikiliza baadhi ya wakazi pia wawili watatu ambao nao kwa maoni yao na mtazamo wao nini ambacho wanakizungumzia kuhusiana na kadhia hii ambayo wanakutana nayo. Brother, habari?
Salama, habari?
Kwema.
Kwema kabisa.
Habari ya majukumu.
Namshukuru Mungu.
Poleni kwanza.
Asante, tumeshapoa.
Unaizungumziaje hii kadhia ambayo mnakutana nayo hapa?
Kama wasemaji waliopita awali, kama hivyo unavyoona, wamezungumzia hizo kero ambazo tunazipata katika eneo. Sana sana hapo ukiangalia athari kubwa wanapata watoto, kwa sababu muda mwingi ndio unakuta wanakuwa katika haya mazingira design wanacheza, unakuta vitu. Kwa hiyo kwa haraka haraka ukipiga mahesabu, asilimia kubwa vijana watoto ndio wanapata athari kubwa zaidi.
Sawa. Nini ambacho ulitamani kifanyike labda kwa serikali kuu ama serikali ya halmashauri ya jiji la Dodoma?
Mi sio mara ya kwanza tu kupigia kelele swala kama hili katika eneo, kwa sababu unaona kuna baadhi ya watu wameshazungumza. Media zimekuja karibu mara 4 kutaka kuliweka sawa Lakini inaonekana bado mambo hayaendi vile ambavyo tunatarajia.
Sawa sawa.
Kwa nategemea labda kupitia media zenu hizi basi muweze kutusaidia kulifikisha, kulipigia kelele kwamba wananchi katika maeneo hilo wanapata matatizo.
Okay. Shukrani sana ambao unaishi nayo hii. Wewe unaichukuliaje? Unaifurahia?
Sijaifurahia. Ndo nimefika kama hivi, ndo nimekuta na hao wanavyoongea. Nashindwa hata kuwasemea, sijui viongozi wao waoni, wananchi wao hapa wanavyoishi mtaa huu.
Hali tete.
Kwa hiyo sina la kuongelea, wenyewe labda wanakuwa wanaridhia hii hali.
Sawa. Ngoja tuzungumze na brother hapa pia. Habari?
Salama.
Majina yako?
Fadhili Molel.
Hebu tuambie kadhia ambayo mnakutana nayo hii kutokana na dampo ambayo lipo kwenye makazi ya watu.
Kwanza kadhia iliyoko hapa hii, kama ili dampo iliyoko linaathiri watu wengi, kwa sababu kwanza mtaa huu una watoto wadogo, unaweza kuta watoto wanacheza humu kwenye dampo. Kama mvua zinavyonyesha hizo, unakutana kuna wadudu. Yaani inaweza ikaambukiza mlipuko wa magonjwa, mfano kipindupindu. Umeona mtoto kichocho. Sasa mtoto mdogo yeye anainuka chochote anakula, kinaweza ikawaathiri. Na kuna viongozi wao wanaweka takataka hapa na wao pia wanaliona, lakini wamelikalia kimya. Kingine hata ofisi zao za faini zao hatujui zinapelekwa wapi. Umeona bana. Cha kushauri tu kwamba wao wangehamisha dampo lao. Na kingine wanaoweka takataka hapa sio wakazi wa hapa. Umeona? Huu mtaa una wakazi wake. Wao ambao sio wakazi wa hapa wakaweke mtaani kwao. Kama ni vizuri au ni raha wakaweke kwao. Alafu na sisi tuweke kwetu. Ili kila mtu apambane wapi?
Ndio.
Apambane kwao. Na itakapokuwa hivyo, kila mtu atakapokuwa kwao, kila mtu atatunza mazingira ya wapi? Ya kwao.
Yeah.
Maana siwezi kuja kwenu nikatukana mama yako mtaa wenu, alafu kwetu mimi nikajifanya nini? Salama. Kwa hiyo ndio hivyo tu, wao kama vipi waje waondoe takataka hizi, kama watakuwa wanaweka basi waweke kwa usafi. Kama zile unavyoziona pale zinakaribia mwezi wa pili ziko chini. Humu kumejaa. Bado baadaye asubuhi ya kesho wanaweka tena zingine. Inakuwa sio mchongo.
Hivi uzolewaji wa taka kutoka nyumbani kuja kwenye eneo la dampo, si huwa kuna pesa ambayo inatolewa pale? Ni kama ushuru ule. Kwa hiyo unatolewa kama kawaida na wakazi wanatoa huo.
Wanatoa kila mtu na hakuna, usipotoa pia unapigwa faini. Kwamba wewe hutaki kutoa hela ya takataka. Kwa hiyo wanakupiga faini. Faini yenyewe shilingi 50,000.